Ukiona swali make sure unauliza. Haya, mi vitu ambavyo navizingatia kwenye kufanya analysis, kwa mfano umesema tutumie gold. Cha kwanza huwa ni structure. Sawa, structure maana yake ni uelekeo wa soko kwamba soko linahitaji liende sehemu fulani. Sasa kwenye structure pale huwa na base na higher time frame first. Sawa, before kwenda kufanya hizi day trading na base na higher time frame. Kwa mfano ukiangalia hii time frame ya ukianzia tu hata weekly, kwa sababu tunajua hili soko kuanzia kwenye higher time frame lipo kwenye uptrend. Unaona eh? Lipo kwenye uptrend. Tukianzia tu kwenye weekly kwenye hizi information za muda mfupi, au kwa sababu ni bado haijawa wiki mpya, ngoja tuanzie huku kwenye time frame kubwa, ili tukiwa narudi kwenye time frame ndogo tusiwe na madeni ya kufikiria kwamba tumeacha nini huku. Sasa kinachoonekana hapa, hii ni one year time frame, sawa. Mimi nikiwa naangalia structure naangalia the whole move ya soko. Kwa mfano ukiangalia hapa soko lipo kwenye uptrend lakini linafanya correction, si ndio? Najaribu kufanya pullback, lakini utajiuliza hivi pullback inaenda kuishia sehemu gani? Yaani hii move itakuchanganya kujua pullback inaishia sehemu gani, tofauti na move ingekuwa hivi. Sawa, tungekuwa kwenye hii point, maana yake tungejua kwamba tunakuja kuishia hapa, tugeuke. Lakini kwenye hii movement ni movement ambayo ilikuwa ni aggressive uptrend ambayo haikufanya pullback yoyote before hii pullback inafanyika sasa hivi. Maana yake hii pullback yake ya one year turning point yake haijulikani. Sawa. Sasa ili ujue turning point lazima urudi kwenye undani wake kwenye 6 months time frame, kwa sababu candlestick moja ya mwaka inabeba candlestick mbili za miezi 6. Kwa hiyo utaenda kuangalia undani wake kwenye 6 months. Ukiangalia kwenye 6 months ni kuna information za chini sana kwamba soko linahitaji lianze kutafuta impulsive move. Information zipo kwamba kuna dalili tunaweza kupata impulsive move au kupata turning point hapa, lakini si point ambayo tunaitumia as previous point. Kwa mfano hii ni current point, so current point hatuitumia as turning point. Ingelikuwa mfano soko labda liliwahi kutupa kitu kama hiki, ningefika hapa likaanza kuonyesha hii information inaonyesha sasa hivi, tungesema tuna turn hapa kwa kutumia previous move, tungekuwa kama hiki kitu, tungetumia previous move kwamba tunageuka. Lakini kwa sababu hapa hatuna any information previous, tuna current move, soko linatuonyesha linarudi, hatuwezi kutumia hii details kufanya uamuzi kwamba ndo turning point hapo tumeipata kwenye miezi 6. Maana yake tunatakiwa tena turudi tukaangalia undani wake kwenye 6 3 months, ambao tutakuwa tunaangalia undani wa miezi 6 unatuonyeshaje kwenye 3 months. Tukienda kwenye 3 months tukiangalia turning point tunaiona mbali sana. Tunaona kabisa soko it means linatakiwa at least likianza ku drop lije hadi kwenye hii point ambapo soko lilijaribu kufanya pullback and then likapasua likaendelea kwenda juu. Hicho ndio ambacho kinaonekana. Lakini kwenye hili eneo according to 3 months ni free area. Sawa, ambapo hakuna any support level inaweza kurudisha price juu. Hii ni free area. Tupo sawa? Hapo tena bado unatakiwa urudi kwenye lower time frame. Nafanya hivi analysis ni case kwa watu ambao ndo hawajawahi kuanalyze pair fulani. Mfano kama kuna pair hujawahi kuifanyia analysis, maana yake unatakiwa uangalie details zake kuanzia mwanzo. Sawa? Kwa ambao umezoea gold unaweza kuanzia tu weekly au monthly. Tukienda kwenye monthly utaanza kuona kumbe kuna pointi za juu juu before kufika hizo point za chini kama hapa. Maana yake target ya monthly ni hii hapa. Na monthly ina control time frame ya weekly, kwa sababu candle moja ya monthly ina candle nne za wiki. Maana yake structure yake ina control time frame ndogo kama weekly, daily, kwa sababu zimo ndani. Monthly ikisema tunaenda chini, tutaenda chini, lakini hatutaenda chini kwa siku moja, siku kadhaa, kwa sababu monthly ina siku karibia 20 za kutrade. Maana yake kwa sasa hivi hii monthly inatuonyesha kwamba bado ina uhitaji wa kwenda chini mpaka kwenye ile eneo ili tupate turning point according to monthly time frame structure. Bado hii haitoshi we kujua unaenda kufanya nini. Maana yake unatakiwa uende tena kwenye nini? Kwenye lower time frame ya chini zaidi, ambapo tunaenda kwenye nini? Kwenye weekly time frame. Sasa weekly time frame ni kupata overview ya wiki, na hii ndo best kwako wewe day trader, si ndio? Au swing trader sometimes, kwa sababu gold ni pair ambayo hata ukiswing wiki ikipata movement ya direction moja unakuwa umetengeneza pesa nzuri sana. Sasa tukienda kwenye weekly time frame tukizingatia hii current move ambayo tupo sasa hivi, ni clear downtrend move. Sasa baada ya kujua kwamba tupo kwenye downtrend, unatakiwa ujue kwamba tupo kwenye movement ipi, tupo kwenye impulsive au tupo kwenye retracement, si ndio? Tupo kwenye downtrend, tumepata pullback hapa, market ika break, imekuja kutupa pullback nyingine hapa, ime break, maana yake ipo kwenye impulsive move. Huu uelekeo upo sawa na structure na ni uelekeo ambao unakuwa upo strong compared to hizi pullback.
Yaani ni uelekeo ambao ukienda opposite nao kwenye lower time frame, maana yake unaenda kuumia. Weekly ikiwa kwenye impulsive, maana yake inamaanisha zile siku 5 za wiki, siku kama tatu zitafuata uelekeo, moja inaweza kuignore kwa kufanya pullback. Kwa hiyo sasa si tupo kwenye hii move kuanzia hapa hadi hapa, sawa? Na sasa hivi tunachokiona weekly kwenye hii impulsive move tuliopo, soko lisha break lowest low hii hapa. Hii ndio ilikuwa ni last lowest low kwenye hii current move. Ila pia tukitumia previous move tutaona kwamba kwenye hii point kulikuwa kuna support level. Lakini una swali la kujiuliza kwamba hii move lengo lake ni uptrend au ni kurudisha price chini? From higher time frame tumeona kwamba hii move lengo lake ni kupeleka price chini. Maana yake hii zone haitatumika sawa na ilivyotumika kwa mara ya kwanza. Nilikuwa na maana ya kwamba hapa ilivyotumika support level usije ukaitumia hivyo hivyo kwenye hii movement ya pili kuiconsider as support. Maana yake hapo utasubiri pavunjwe ili utumie as re-entry kama unafanya swing trading. Maana yake sisi tupo kwenye impulsive, tupo ndani ya hii movement ambayo ni aggressive bearish. Maana yake ni nini? Tutegemee Jumatatu kupata either pullback ndogo mpaka kwenye lowest low au kupata impulsive move. It means kama soko hapa limesha break lowest low, kikawaida wiki ijayo kama itang'ang'ana kuwa bullish, maana yake itakuwa itarudi kuchukua entry hapa ili tuondoke. Sasa hizi entry, mfano kufanya pullback hadi kwenye ile eneo, si guarantee ifanye wiki, inaweza kufanyiwa ndani ya wiki. Yani ndani ya wiki ni maana kwamba daily ndio itachukua hii entry na iondoke nayo. Sasa twende na hizi information, twende kwenye daily time frame, tuangalie daily ili close namna gani na inaruhusu hiki kitu kifanyike au tayari entry ishachukuliwa ndani kwa ndani. Tukienda kwenye daily tutaona kwamba kwenye hii portion tuliopo soko lipo kwenye downtrend, hii portion, sawa, na tumeachwa kwenye move ambayo ni nini? Ni retracement au pullback, si ndio? Sasa nikaja kuwarahisishia, usianze kuchanganyikiwa, maana kwanza nilikuwa nafanyia hivi analysis watu wanachanganyikiwa sana na wanashindwa kunipata. Ushajua direction kubwa ya soko ni kushusha price chini. Wewe unaweza kufanya day trading. Unachoenda kukifanya ni nini? Weka candlestick chart. Sawa. Ushaweka candlestick chart, unachokifanya ni kitu kimoja. Mark hii high ya candle ambayo ili close. Sawa. Mark low ya candle ambayo ili close. Kwa nini tuna mark hizi point? Zinatumika as entry kwenye lower time frame kupata maeneo sahihi ya kuchukulia entry zetu. Sasa unavyojua unavyoenda ku take advantage kwenye lowest low ya candle ya daily, maana yake unaenda ku trade pullback ya weekly. Kwa hiyo probability ya kupasuliwa ni kubwa. So hizi point tutazimark namna hiyo, unaweza kumark na addition hii bearish candle high, sawa, and then ukamark low ya hii bearish candle hapa, sawa. Baada ya hapa, nenda kwenye lower time frame, anza kuangalia market imebehave namna gani humu, sawa. Tutaenda kwenye lower time frame kama 4 hour, sawa. Utaona kwamba soko lipo near resistance, sawa, lisharudi kwenye almost resistance area. Maana yake ili uende ukashort Jumatatu, utasubiri market iende ikareach hii position na ikupe information kwenye lower time frame kwamba tuna short, kwa sababu direction kubwa ya soko inahitaji kupeleka price chini. Maana yake unaweza kufocus pia na selling opportunity. Hapa pakipasuliwa, utasubiri entry yako sehemu gani? Hapa juu. Sasa ni jinsi gani ambavyo utajua kwamba mimi naenda kuchukua hapa au hapa mimi siendi kuchukua entry? Manake kwa hapa kwenye time frame ya 4 hour hupati structure, ni utaona tu kuna candle kadhaa ambazo zitakuchanganya kujua kwamba kuna information ya kurudi au hapana. Sawa, ukienda kwenye lower time frame utakuta hivyo, utakuta ni structure ambayo ni clear uptrend. So tutaenda kwenye 1 hour kuangalia undani wake. So kwenye 1 hour unakuta nini? Utakuta bado ni clear uptrend ambayo ukiweka line chart ishakupa high, si ndio? Ili uende ukashort ukitumia 1 hour time frame, maana yake subiri soko lije li break high low ili utake advantage. Kwa maana hiyo upate kitu kama hiki. Likitest, chukua entry, tembea. Sawa. Ukirudi zaidi time frame za ndani, let's say ukaenda labda kwenye 30 minutes, utaona bado information zile zile, soko bado lina consolidate na unatakiwa tu usubiri market ije i break ili eneo la chini ndio ita confirm kwamba inaendelea kwenda chini kwa hapa. Ila kwa sasa hivi hapa kinachoonekana unatakiwa tu utulie.
Unaona? Tukiangalia kwenye 30 minutes pia kuna hizi high ambazo soko hizi iko high baada ya hii uptrend. Tukaona soko lime break high low, ambapo li break high low kwenye hii point hapa. Unaona? Unaona? Eh. Hamna, mimi sijasomea huko, sijasomea huko. Sijasomea. Maybe umenifananisha tu. Haya. It means sasa hivi soko likirudi kwenye hii high low hapa, hii inaweza kuwa ni eneo pia la kuchukulia entry kwenye hili eneo, selling entry. Sawa, lakini utahangaika sana kwa sababu bado lina consolidate, na consolidate. Na ukiangalia candlestick chart, hii entry ilikuwa ishachukuliwa na hii bullish candle back, lakini bado soko linafanya lina consolidate hapa. Unaona? Hapa limechukua mara ya kwanza, lime sweep, mara ya pili tena lika sweep kwenye the same position. So eneo la entry lilobaki ni hapa, lakini market open inakuwa ipo aggressive sana, be careful. Huku juu lishachukua entry, kwa haina haja ya kuchukua entry mara ya pili. I think maybe market inaweza kuja ikachukua hapa entry na ukapata selling opportunity. Sawa, lakini market open huwa ipo aggressive sana. Sijui hapo mmenipata au nimewachanganya. Gold inakuwa imevurugwa kidogo, kwa hiyo nahisi mnaielewa mnaoitrade gold. Sawa, mnaielewa gold ina behave namna gani. Kwa hiyo hiki unaweza kukisubiri Jumatatu kuona the way market inavyokupa hapo. Ila kama utaona mimi nimekosea analysis, una take buy Jumatatu. Sawa. Una take buy. Uta take buy kwenye hii eneo. Hapo mmenielewa sasa huwa nazingatia nini na nini? Mm. Hapo nahisi mmenielewa. Hapo mmenielewa. Kwa hiyo usije ukasema tu kwa nini soko linagusa hapa linarudi, kwa sababu ndo entry iliyopatikana hapa. Mm. Ndo entry ilipopatikana. Ndo maana market hapa imechukua entry zaidi ya mara moja. Sio kwamba ina pretend kufanya hiki kitu hapa. Kurudi rudi hapa ku sweep sweep. Ikipapasua ika close huku maana yake imetembea na unakuwa upo tu sahihi kutolewa hilo eneo. Unakuwa upo sahihi tu nani kutolewa kwenye hilo eneo. Yaani kutolewa sio tatizo. Tatizo umetolewa sehemu gani? Hilo ndo tatizo. Bitcoin anafanya nini huyu? Bitcoin bado hajaamua kutoka hapa. Bitcoin. Hapo nahisi tumeelewana. Nahisi hapo tumeelewana jamani. Euro, twende Euro USD. Ah, Euro USD. Ngoja